Mradi wa maji almaarufu Northern Collector Tunnel unaendelea kuibua hisia kali miongoni mwa wakazi na viongozi wa kaunti ya Murang'a. Hata baada ya gavana wa kaunti hii Mwangi wa Iria kujitokeza na kudai kwamba bunge la kaunti yake limeidhinisha, baadhi ya wawakilishi wa wadi sasa wanaonekana kupinga mradi huo. Muhoro Njeri, mwakilishi wa wadi ambaye pia aliwasilisha mswada kupinga mradi huu, anashikilia kuwa hakuridhishwa na hatua ya uamuzi wa bunge.
People in Murang'a cannot have the zeal to say no to this project. But inside their heart, I know they are saying no. One, because you cannot give what you don't have.
Sasa Muhoro pamoja na wawakilishi wenza katika bunge hilo wanashikilia kuwa watawasilisha tena mswada wa kupinga mradi huo, wakisema kuwa utafyonza maji ya Murang'a na kufaidi kaunti nyinginezo.
Hatumuoni gavana wetu Mwangi wa Iria akisema hii mradi unaweza endelea kwa sababu hii ndio sisi watu wa Murang'a tunajivunia kutoka kwa hii mradi. Hatumuoni akisema hayo. Yenye tunamuona tu akisema ni kuwa anakubali.
It beats logic why you want to tap water from upstream when you have an opportunity, if you are really tapping the flood water, you can do it from the downstream. Because this river is dependent on a number of people.
There were some questions which you had put as an assembly, which I feel that they have not been tackled. Because we feel you see that Murang'a is the one which is providing water to many counties, and yet we might leave a county without water.
Wasimamizi wa mradi huu wanashikilia kuwa litakapokamilika, bomba hili linalotarajiwa kusafiri umbali wa kilomita 12 chini ya ardhi litabakisha maji ya matumizi katika kaunti hii, jambo lililopingwa vikali. Huku ikibainika kwamba huenda viongozi walioidhinisha mradi huo walishinikizwa kufanya hivyo, sasa wakazi katika eneo la Murang'a wanatoa wito kwa serikali kusimamisha mradi huo ili kutoa nafasi kwa hamasisho zaidi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.